Niwasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunamshukuru Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake tena kwa siku ya leo. Imempendeza Mungu tuweze kuhudhuria popote tulipo kwa ajili ya kumjifunza yeye, hasa wale marafiki zangu wadogo, ili wazidi kukua katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu. Rafiki yangu njoo. Okay, simama hapa, na rafiki yangu pia simama hapa. Sasa leo mtakwenda kuomba tofauti, sawa? Utaanza kuomba wewe, alafu utampatia maiki, ataomba na yeye. Kwa sababu ni ombi, hautasema amina. Utayasema utakayoyasema, alafu nampa maiki naye anayasema, alafu anamalizia. Sawa? Haya, tuinamishe nyuso tuombe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu wa mbinguni, naomba mchungaji anapoenda kusema somo lake, Mungu kamlinde ukamtakase. Hata ambao hawajafika, naomba Mungu ukawalinde wafike. Hata ambao wana
Tuombe. Baba Mungu, mbariki mchungaji huyu anapenda kusema somo lake, uwezo ukambariki, uwezo ukabariki na sisi tunapoenda kusikiliza, uwezo ukambariki kwa Yesu Kristo wa Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Basi Mungu awabariki sana. Give me five. Yes. Yes. Mungu ni mwema sana. Hao ni marafiki zetu. Ni kweli mtoto unapaswa uwe na urafiki wa kudumu na Yesu. Unapaswa uwe na urafiki wa kudumu na Yesu. Mtoto ukishindwa wewe mwenyewe kuwa na mawasiliano mazuri na wewe mwenyewe, ni vigumu sana kuwa na mawasiliano na watu wengine. Yaani mtoto wewe lazima ujue namna ya kuwasiliana vizuri na wewe mwenyewe. Wangapi wanajua kuwasiliana vizuri na wao wenyewe? Oh yes. Mungu awabariki sana. Sasa ninaomba watoto watatu waje hapa nione jinsi wanavyoweza kuwasiliana vizuri na wao wenyewe. Sasa simameni hapa, pangeni mstari. Pangeni mstari hapa. Hawa ni watatu kwa hesabu za watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni hesabu za watu wazima wangeenda watatu tu, lakini ukisema watatu watoto wana double, na kwa hesabu ya watoto ni watatu. Unajua kuongea na we mwenyewe?
Hapana.
Oh, haya, mpe maiki yule. Wewe unajua kuongea na we mwenyewe?
Hapana.
Lakini mimi naamini nyinyi huwa mnaongea na nyinyi wenyewe. Mpe ile maiki. Unafahamu kuongea na wewe mwenyewe?
Ndio.
Aha, hem tuambie unaongeaje? Unawasiliana vipi na wewe?
Kwa kujituma kazi zingine,
Yes. Kwa kujituma ana yeye mwenyewe kazi. Jamani, jamani rafiki hata mshukuru Mungu kwa kusema amina na iwe hivyo. Kitu kingine? Basi umesema moja inatosha, Mungu akubariki. Tunaanzia huku. Wewe unawasiliana vipi na wewe mwenyewe? Mic hakuna, mpatie mic. Leta hii mic.
kwa kujishusha mbele za watu.
Kwa kujishusha mbele za watu. Hivyo ninawasiliana mimi, najiambia humu ndani, jishushe. Hey. Jamani, mbona hata msemi amina kwa watoto wa Makongo Juu?
Amina.
Sio kitu kidogo.
Wangapi mara 4 kwa siku? Nani anaoga mara 7 kwa siku? Aha, okay. Wangapi huwa wanaswaki, wanasafisha kinywa? Oh, jamani, ni kitu kizuri. Wangapi huwa wanajua kupaka mafuta usoni vizuri? Oh, wangapi wanajua kujisaidia vizuri, yani kujisafisha wakiwa wamemaliza kujisaidia haja zote? Sasa hapo ndio kuna shida. Tunaangalia namna ya kuwasiliana na maandiko matakatifu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:12 nasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Haijaelezewa ujana wako, yani kijana mkubwa au wakati. Anaweza akawa ni kijana mdogo au kijana wakati au kijana mkubwa. Mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, namna ya kuongea, na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Sasa neno usafi ni usafi wa mwili, usafi wa maadili, usafi wa kutokuwa na hatia, usafi wa kutokujiharibu, usafi yani ubora wa tabia, huo wote ni usafi. Sasa kijana mwenye mahusiano mazuri na mawasiliano mazuri na yeye mwenyewe anakuwa na mambo haya. Ngoja niulize. Ukiwa una njaa, umetoka shuleni, mama ameweka vyakula vizuri mezani, alafu akaomba na una njaa sana, wewe unauliza maji ya kunawa? Ha?
Hapana.
Unaanza moja kwa moja.
Ndio.
Wengi tumetokea huko. Hata mimi nimetokea huko. Hiyo inaonyesha wazi ya kwamba kuna nyakati umekosa mawasiliano mazuri na wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata kama chakula kizuri kikiwekwa, cha kwanza unasafisha mikono yako. Alafu unaanza kula, si ndio?
Ndio.
Kuomba mwishoni, si ndio?
Hapana.
Unaanza kuomba kwanza, alafu kula ndio kunafuata.
Ndio. Ndio.
Aha, niambie rafiki, mpatie mic. Na wewe pia huwa unaoga au unaogeshwa?
Naoga.
Unaoga mwenyewe? Mwenyewe kabisa hivi wewe unaoga mwenyewe?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Huwa unaogaje? Tuambie.
Naanzia kichwani mpaka miguuni.
Unaanzia kuoga kichwani mpaka miguuni. Kuna kitu unajisugulia au hakuna kitu unajisugulia?
Kuna kitu najisugulia.
Kitu gani?
Brashi.
Brush. Jamani, mtoto huyu anasema mimi siogi hivi hivi, nakuwa na brush yangu najisugua kuanzia kichwani mpaka miguuni. Unavyojisugua unajisugua kwa nguvu mpaka unaumia.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu utaumia.
Kwa sababu nitaumia. Kwa hiyo unajisugua kipolepole.
Ndio.
Oho, safi kabisa. Wewe mwenyewe kuongea na wewe mwenyewe, unaweza ukaongea na wewe mwenyewe kwa namna unavyoutunza mwili wako. Lakini unaweza ukaongea wewe mwenyewe kwa mawazo yako unaongea nayo. Daudi katika Zaburi 62 mstari wa 5 anasema, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Watoto wangapi wanaongea na nafsi zao na akili zao? Hem, tuambie katika mazingira gani?
Nikiwa nafikiria vitu mbalimbali.
Kama vitu gani?
Nikiwa mkubwa.
Oh, mheshimiwa anasema Nikiwa mkubwa ninakuwa nafikiria jinsi nitakavyokuwa mkubwa. Kwa hiyo naongea mimi na mawazo yangu, mimi na nafsi yangu mimi mwenyewe, jinsi ambavyo nikiwa mkubwa. Huwa unasemaje? Tuambie kidogo. Huwa unajiambiaje? Huwa unajiambiaje? Mimi nilipokuwa mdogo nilipenda sana kuwa mchungaji. Sana nilipenda kuwa mchungaji. Hiyo ndio ilikuwa jambo langu la kwanza kupenda hapa duniani. La kwanza, nilipozaliwa tu nilipenda kuwa mchungaji. Kipindi tu kanisani nikiwa adventurer, nilikuwa napenda sana mambo ya Mungu. Kwa hiyo jambo langu la kwanza kupenda ilikuwa kumtumikia Mungu. Na nikasema nikikua nitakuwa mchungaji. Nikawa najiambia nitakuwa mchungaji. Kwa sababu tulikuwa tunaishi katika mazingira ambayo kidogo yamechangamka. Sasa kuna mambo mengi, wacheza kamari walikuwa hapo hapo mtaani, wauza pombe za kienyeji hapo hapo mtaani, kila aina ya vurugu hapo hapo. Nilipokuwa nikaanza kucheza michezo ya martial art, alafu mawazo yakabadilika, nikasema mimi nitakuja kuwa mtu hatari sana duniani. Alafu nikawa bouncer. Na mimi nilikuwa nakodiwa kipindi wanavumbua hizi pombe, mabouncer tunachukuliwa na mimi nikiwemo. Kipindi wanazindua Tusker Lager Mwanza, tulikuwa na group yetu na mimi nikiwa bouncer. Kwa hiyo yale mawazo, maono ya mwanzo yakapotea. Nikiwa huko Mungu akanifuata akanirudisha, nikarudi nikaachana na ubouncer. Na niliporudi Mungu akanielekeza pale ambapo mwanzoni aliliweka wazo ndani yangu. Leo hii ni bouncer wa Yesu. Ukiwa unaongea na nafsi yako, ukiongea na mawazo yako, yaambie mambo mazuri. Umenisikia? Daudi anasema, e nafsi yangu umngoje Bwana kwa kimya, kwa sababu huyo ndiyo tegemeo langu, ndiyo msaada wangu. Unajifunza kuongea, na kila anayeweza kuongea vizuri na yeye mwenyewe, Mungu anamuongoza aweze kuongea vizuri na watu wengine. Ngoja niwaambieni, kila watu wanapendwa, ila Mungu anataka sisi mbele zake tuwe watoto wapendwa. Na kila watu katika kada zao wanakubaliwa. Brother Jacob Mang'ombe, weka biti la reggae. Yaani watu wa reggae na wenyewe wana watu wao wanaowapenda. Watu wa hip hop wana watu wao wanaowapenda. Hata taarabu kuna watu wao wanaowapenda. Kuna watu ni famous kwenye taarabu. Lakini mimi nataka leo niwaambie jambo, jiandae uwe famous mbele ya kiti cha enzi. Mbele za Mungu uwe famous. Ufamous wa hapa huwa unaisha na unafutika, lakini ukiwa famous mbele za Mungu kwa kunyenyekea, kwa kukubali kila ilichokiweka, unakuwa tofauti. Weka reggae, reggae yote tu. Je, je, je. Je, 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 je. Ndio, niko hapa na watoto tukiwa tumesimama tena, tunakwenda taratibu, tunaimba, nasema, simama. Unaona watu wanakuwa wameanza wanatabasamu. Kumbe unaweza ukawa famous within a second. Lakini je, tunahitaji ufamous wa namna hiyo? Hapana, tunataka tuwe famous mbele za Mungu. Unaweza ukapendwa ndani ya sekunde na watu wengi. Je, umefanya mambo gani ambayo watu wanakupenda? Kila anayeongea na Mungu, Mungu huwa anamwelekeza ya kufanya. Alafu anaanza kupendwa na yeye, anapata kibali kwake na kwa wanadamu. Kaeni chini na mimi nakuja kukaa hapo chini tunamalizia.
Ukishindwa kujisamehe, huwezi ukawasamehe wengine. Hata mimi kuna mambo ya nyuma yalinifanya nikajisikia vibaya, lakini nilifundishwa kujisamehe. Nani ameshawahi kukosea? Amejikosea mwenyewe? Anyoshe mkono. Aliyewahi kujikosea mpaka akawa anaona aibu kusema yale aliyofanya. Umelala usiku ukakojoa kitandani, wewe unakuwa na nguvu ya kusema kwamba nimekojoa kitandani. Hata watu wakubwa unaowaona kuna nyakati huko nyuma nao pia walijikojolea kitandani, lakini hawakujilaumu. Kwanza walijisamehe, alafu wakajiambia hata mimi naweza nikakaa nikalala pasipo kujikojolea. Na hilo neno likakaa ndani yao, alafu wakawa wanakula wanakunywa na wajikojolei. Kuna mtu alishawahi kufukuzwa shuleni? Kuna mtu alishawahi kumpiga mwenzake akaumia? Eh? Wewe ulishawahi? Ulisikia nini alipokuwa mwenzako ameumia moyoni mwako?
Nilijisikia vibaya.
Ulijisamehe?
Ndiyo.
Alafu ukaomba na msamaha?
Ndiyo.
Ngoja niwaambieni, kila anayefanya kosa, cha kwanza jiombe msamaha mwenyewe, alafu jisamehe. Ukijisamehe itakuwa rahisi sana unapoomba msamaha sehemu nyingine kusamehewa. Sasa ngoja Mungu anavyosema katika kitabu cha Yohana. Yohana, waraka wa kwanza Yohana 4:21 anasema, na amri hii tumepewa na yeye Yesu mwenyewe, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na nani? Na ndugu yake. Alafu anasema katika Mathayo 5:43 mpaka 45, mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi ninasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Ni nani huwa anamwombea yule rafiki anayemchokoza shuleni? Huwa anamwombea Mungu amsaidie. Safi. Hicho ni kitu kizuri. Nani alishawahi kupigana? Ina maana kila mmoja, unaona watu wote zamani waishawahi kupigana wote, hata mimi nilikuwa napigana sana. Aha. Je, katika wale watu uliopigana, huenda amekukorofisha ni yeye ukapigana naye, ulimwombea aache ukorofi alafu akawa rafiki yako, au ulimtenga? Eh? Ulimwombea? Wewe ulimtenga?
Hapana. Nilimwombea ili aache kunichokoza.
Yes, nilimwombea ili aache kunichokoza. Ngoja niwaambieni, Mungu anapenda tuwaombee watu wanaotufanyia vibaya, japokuwa sio rahisi. Ni rahisi ukimwambia Mungu tawala ndani yangu. Yule anayekukoa, anayekuibia kalamu, anayekuzomea, nani alishakuzomewa? Hilo. Ehe, unavyozomewa hilo. Unasikia raha eh?
Hapana.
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 Aha, anayekuzomea alafu ukawa umepewa kitu kizuri, unaweza ukampa?
Hapana.
Aha, sasa Mungu anasema hivi, hata wanaowazomea muwapende. Mkiwa na kitu kizuri muwape. Kwa kufanya hivyo mtakuwa watoto wa Baba aliye wapi? Mbinguni. Nani anapenda kuwa mtoto wa Baba aliye mbinguni? Hata mimi. Sharti moja, wanaotufanyia vibaya tuwafanye nini?
Tuwaombe.
Tuombe.
Tuwaombe.
Tuwaombee.
Tuwaombee.
Tuwaombee na kuwapenda.
Yes, tuwaombee na kuwapenda. Na hiyo ndiyo tabia ya watoto wa Mungu. Unasema nini?
Na kuwasamehe.
Na kuwasamehe. Unapowasamehe wengine, Baba wa mbinguni naye anakusamehe. Unapoombea wengine, unafungua mlango kwako. Unapowafanyia wengine mazuri, Unafungua mlango wa kufanyiwa mambo mazuri na unakuwa mtoto wa Mungu wa mbinguni. Sawa eh? Sasa tutaimba wimbo ninazo kwangu picha mbili, ila mimi sasa nina salamu.
Mbili.
Ninazo kwangu tano mbili, ila we huna hata moja.
Ila moja shika
Chukua moja na kupenda, sasa na we unayo tano.
sasa
Okay, tusimame tupeane gwala. Ninazo kwangu gwala mbili, ila we una hata moja. Chukua moja na kupenda, sasa na we unayo gwala. Oh, ninazo kwangu.
kwangu Biblia mbili.
Ziko wapi? Mimi nimesema na salamu ya tano nimewapa. Haya, Biblia iko wapi? Sema kilichopo. Nazo kwangu salamu mbili au tano mbili, alafu unampa mmoja tano. Tunapeana wote tano tano, sawa eh?
Tano.
Ninazo kwangu tano mbili, ila we huna hata moja. Chukua moja na kupenda, sasa na we unayo tano. Hiyo ni salamu. Wangapi wanasalimiana? Wangapi wanagonga hivi? Ukiwa na rafiki yako mnagonga hivi, wangapi? Mkigonga hivi na rafiki yako unahisi vizuri vibaya?
Vizuri.
Sasa tunapoimba wimbo huu unanipa tano alafu unakwenda kukaa. Sawa eh? Ninazo kwangu tano mbili, ila we una hata moja. Chukua moja na kupenda, sasa na we unayo tano. Yaani watoto tukiwa tunapendana, hata kwa kile kidogo tulichonacho tutashiriki.